Kuna habari ambazo na zimetapakaa mtandaoni Kwa nabii mmoja anajiita Kiboko cha Wachawi.
Ndio. Habari ya kuhusu Kiboko ya Wachawi hata mimi nimeisikia katika mtandao wa kijamii. Maana hata mimi natumia mitandao ya kijamii.
Yes, unatumia na wewe?
Ya, natumia kwa sababu na mimi naona kama naona wengine. Ndio.
Yes. Vipi labda kama ulisikia, umeiona, umesikia mtandaoni, wewe kama nabii unazungumziaje kwa upande wako, kwa sababu sisi ni waumini tu hatujui. Labda wewe unaweza ukalizungumziaje hili?
Kiufupi ni kwamba masuala ya unabii yana mambo mapana sana.
Yeah.
Sitoshi kwamba sijajua wito wake huyo mtu. Mimi siwezi kuingia zaidi katika imani yake kwa sababu sijui ameitwa na nani katika wito wake. Lakini katika utaratibu wa Ukristo, katika utaratibu wa utendaji kazi, unajieleza waziwazi kabisa. Kwa maana kuna wakati fulani katika kitabu cha Samuel wa kwanza 9:9 inasema watu walipotaka kuuliza neno kwa Mungu zamani walisema twendeni kwa mwonaji. Lakini ukirudia pale kwenye 5 watu wanahojiana maswali mawili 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 pale. Wanatafuta punda walikuwa wamepotea baba yao. Lakini baadaye kutafuta punda walipowakosa wakasema kwenye mji huu kuna muonaji. Kuna mtu wa Mungu ambaye ni muonaji. Twende kwake, labda anataka tuambie habari ya safari yetu ambayo tunaiendea bila mafanikio. Yule mmoja akamuuliza mwenzake, tutaenda tuna kitu gani mkononi mwetu? Wanahojiana wao. Wana nini mkononi mwao cha kwenda nacho mkononi mwa mtu wa Mungu?
Mtu wa Mungu.
Lakini sio kama mtu wa Mungu aliwaambia mlete kitu fulani. Hapana. Ila wao ndio walihojiana. Tutampelekea kitu gani yule mtu wa Mungu ili atubashirie habari ya safari yetu tunaohangaika bila mafanikio. Kwa hiyo katika Biblia iko hivyo, lakini kwamba aseme kumuona panahitaji gharama ya 500,000. Katika maandiko haipo.
Haipo.
Haipo katika maandiko.
Upande wako nabii, labda huyo mtu unaweza kumzungumziaje kwa upande wa unabii wenu kwamba anajenga au anafanya?
Kiufupi ni kwamba imani. Imani ndiyo jawabu la kila kitu. Inategemea na watu waliomwamini. Lakini katika tunarudi sisi Biblia. Biblia inasema nabii anapokuja akemee dhambi. Akemee dhambi. Ukiondoka kwenye swala la fedha, mimi nimewahi kumfuatilia kidogo kwenye mtandao wake wa kijamii. Kuna mara akasema hata ukija kwangu umevaa chupi tu, ni kwangu sio shida. Hata ukija umekaa ovyo, ukaonekana uko ovyo, mimi kwangu sio shida. Sasa hilo kidogo lazima mtu ambaye unakuwa na Mungu ndani inakupa hofu kwamba inawezekanaje mtu akaenda kanisani amevaa ovyo, unasema kwake iko sawa tu, yeye angalii mwili, anaangalia roho. Roho inakaa katika mwili. Roho imekaa katika mwili. Na mwili lazima ustiriwe. Lazima mwili ustiriwe, uvalishwe nguo, na mwanamke avae mavazi anampasa yeye kama mwanamke, na mwanaume pia avae na mavazi yale anampasa mwanaume. Lakini inapofika mahali mwanamke leo anafika mahali anakuja kanisani na nusu utupu, anapongezwa tu kwa namna alivyokuja, hilo kidogo lituletea shida sana. Ukiondoka kwenye fedha ni hiari ya wale wanaokuja kwako. Makubaliano yenu na kanisa lako unavyoliendesha. Inawezekana ukawa na wamekuja pale, kiingilio ni kadhaa, wamelizia wao kuingia kanisani mule, basi ni wao wamelizia. Lakini swala la kusema mtu hata akienda yuko uchi, hilo ndio swala ambalo kidogo labda kama serikali liliangalia hilo, ni jambo ambalo liko sahihi kabisa kwamba aliko sawa kimaadili, maana kanisa ni maadili. Kanisa lipo kwa ajili ya kuweka watu katika maadili mazuri. Alipo kwa ajili ya kumfanya mtu awe tena mwanajehanamu mara mbili. Hapana. Kwa swala la kuingilia kwa fedha, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha kwamba mtu huwezi kuvikosoa, kwa sababu unakuja kwangu wewe na kuambia ni 500,000, afu unaona nipa 500,000, maana umeridhika wewe unipe 500,000. Lakini unapoona mimi nasema 500,000, basi ujue mimi nauza, inabidi uondoke kwangu uende kwa manabii wengine, kwa sababu lazimishi mpaka uo utibiwe pale kwa nabii yule ambaye anakuambia 500,000. Kwa hiyo sio lazima, lakini kimaandiko haiko hivyo. Sheria ya unabii haipo hivyo kwamba watu wanafika kwako watoe 500,000 ndio wakague shida zao, kitu ambacho hakipo.
Kwa sababu sema waje hata mkiwa uchi njooni tu.
Yeah.
Wewe nabii unaweza ukaenda kwa umbali gani kwa mtu kama yule?
Kifupi mimi nasema mtu anapokuja kwangu, kwanza kwangu mimi, kanisani kwangu, ajue amevaa vipi. Kwamba anapokuja kwangu ajistiri kama mwanamke. Pale hapana tu kuja kumtazama mtu, tu kuangalia habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuja na nguo zako za ajabu za kwamba umevaa mavazi ambayo yanamaanisha maungo yako ya ndani yanaonekana, pale hatutakupokea.
Au ndo manabii wale walisema watakuja?
Inawezekana, kwa sababu manabii Alitabiri Yesu kwamba watatokea Makristo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo. Sio tu nabii ndo akawa na wa uongo, hata wachungaji, hata wainjilisti, hata walimu. Ni katika jopo lote la Kikristo inaweza kaingiza na watu ambao sio wa kweli. Lakini mtatambua kwa matunda yao. Matunda ni yepi? Ni mtu anapo focus kwa watu wale wamuone Mungu. Mavazi aliyokataa Mungu kwamba yani mwanamke asivae mavazi ya nusu tupu, ajistiri. Unasema avae hivyo hivyo, maana tayari unipinga Kristo. Yeah.
Yes, labda la mwisho una lipi la kuambia wananchi na waumini mbalimbali kwa makini labda na makanisa au manabii au wachungaji ambao wana tabia kama hizo, una lipi labda la kuambia wananchi? Karibu.
Kiukweli ni kwamba kwanza watu wasome Biblia. Wajue maandiko. Biblia sio kitabu cha mmoja. Ndio maana leo Biblia ziko open kwa watu wote. Wewe unaweza kaa na Biblia kama maandishi na mtu mwingine akaa na Biblia. Biblia ipo kwa sababu tusome tupate macho. Unaposema unabii, maana yake unabii wa kwanza ni maandiko. Nabii mwingine akutabiria kwamba unaumwa hiki, unaumwa hiki, unaumwa. Hata mganga anafanya. Yeah. Kwa hiyo swala la kwamba watu wajue nini maana ya Biblia. Ukishajua Biblia na kuzuilia kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa kweli. Na kingine ni kwamba hata leo sisi watumishi hatujui kukosoa au hatujui kupokeana kwa njia mbalimbali za kukemea mtu anayefanya mambo ya uovu. Kwa sababu mtu anapotokea anafanya vitu kama hivi, kuna mabaraza ya walokole ya kwa mabaraza yao Wakatoliki, kuna baraza lao Waislamu na baraza lao. Yule mtu anaitwa kimaadili. Kwa sababu unapoendesha roho ya nani injili ya Kikristo lazima uwe chini ya Wakristo. Kwa lazima utaitwa katika swala la maadili nje ya serikali. Serikali mpaka imeshtuka, lakini maaskofu, wachungaji na watu mbalimbali hawajashtuka. Jambo ambalo ni gumu sana. Natia aibu kwa sisi kama watumishi kwamba mpaka serikali inashtuka, sisi tupo tu. Ni kama sisi na sisi tunaunga mkono swala lile kwamba watu waingie pale kwa 500,000, watu waingie pale wakiwa nusu tupu, kama tunaunga mkono, lakini kumbe inatuuma moyoni, lakini sasa tunaenda wapi? Ndio hicho kitu ambacho kinaleta shida.
Asante. Swali langu la mwisho ni kwamba sisi kama wananchi au waumini tutajuaje na tutamgunduaje nabii kwamba huyu siye?
Ni jambo jepesi sana. Kama narudi pale pale, mtu anapokuja aje kwa ushuhuda. Aje kwa ushuhuda, kwa neno la Kristo. Akija tu kwamba tu nimeleta maji. Maji tu, maji, maji, maji. Sasa tutatambueje mbingu, tutaionaje? Leso, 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 leso. Tutaionaje mbingu? Lakini mtu akija akatuambia habari za ufalme wa Mungu, akatugeuza, tukaacha giza na kuielekea nuru, tukaacha dhambi na kumkubali Kristo, huyo mtu amekuja kwa roho ya Mungu. Lakini kama mtu amekuja tu kwa sababu ya kwamba amekuja kutuuzia maji, kutuuzia leso, baada ya mauzo ya leso ameondoka. Sasa akutuletea Kristo, atuletea leso. Kwa lazima wewe pia tu ni mtu ambaye unaweza kufahamu kwa haraka tu kwamba huyo mtu amenigeuza nini? Maana lazima injili ije kugeuze.
Na kuuzia udongo.
Amekuuzia udongo. Basi tu inatosha hiyo hiyo. Hapana, watu waje watuhubiri habari ya kutugeuza, tuache dhambi na kumwelekea Kristo.
Mtu hadi akaitwa nabii au akaitwa mchungaji, nini kinafanyika hadi mtu akaitwa nabii au mchungaji?
Nashukuru sana. Mtu kuitwa nabii au mchungaji au mwinjilisti na vyeo vingine, hizi ni karama za Mungu. Ni karama za Mungu, kwa sababu mimi kiufupi sikujua kwamba ni mtumishi. Mimi kazi yangu kubwa ya nilionayo katika ubobevu wangu, mimi ni fundi simu. Ya, mimi ni fundi simu.
Kwa fundi simu.
Yeah. Nilikuwa fundi simu. Leo sifanyi tena mambo ya simu. Nilikuwa fundi simu, software na hardware. Flash na kutengeneza kupitia blower. Yeah. Lakini kuna ndugu yangu alikuwa ameumwa, alikuwa ni shemeji yangu. Ambaye shemeji yangu alipokuwa ameumwa alipelekwa kwa nabii mmoja yuko Kyela pale, anaitwa Amos. Yule shemeji yangu aliweza kuponea pale. Alipona mbele ya macho yangu, yani ni mtu ambaye alikuwa hawezi hata kufunga kifungo hiki. Alikuwa hawezi, mikono ilikuwa ishiki chochote. Lakini saa ya kumpeleka kwenye maombezi pale, alitoka pale mbio. Mtu ambaye hatembei, ashiki chochote, alikimbia na kuondoka. Nikaanza kuamini imani ile. Lakini nikaamini sio sana, ni kwamba nimefurahia kupona ndugu yangu, lakini siko tayari kuingia kwenye nini? Kwenye mambo ya wokovu. Lakini yule nabii aliponiona akamwambia, mama, huyu mwanao anaonekana ni nabii wa Mungu, sio mimi. Yule mtumishi ambaye alikuwa mahali pale. Mimi kama mama kaja kunieleza nikacheka sana. Mimi nabii wapi? Mimi ni fundi simu. Lakini kweli nikawa nimehudhuria pale kanisani kwake. Hatimaye baadaye, lakini mimi kiufupi ni kwamba historia yangu Kwamba hata zaliwa yangu ni ya kitofauti. Mimi nimezaliwa kama pacha, lakini mimi nilitoka peke yangu. Nimetangulia miguu kutoka. Kwa hiyo Kinyakyusa kwetu huku ukitangulia miguu anasema sorori. Maana yake ni kwamba huyu mtu ni muonaji. Lakini pia nimeanza kuona mambo mengi ya ajabu nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa naweza nikaona jambo na likatokea. Hilo limetokea mara nyingi sana na watu wa nyumbani kwetu wanafahamu hili jambo. Kwa hiyo unabii ni kipaji ambacho tumepewa tokea tumboni mwa mama yako. Unabii ni karama tokea tumboni mwa mama, kama vile Yeremia. Katika Yeremia 1:4 unaposoma inakwambia Yeremia alipokuwa anasema mimi ni mtoto mdogo, siwezi kusema. Mungu anasema hapana, kabla hujaumba katika tumbo la mama yako nilikujua, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo nabii kumbe anaanzia tumboni mwa mama, kabla hujatoka tumboni unapewa kuwa nabii. Sawa. Kwa hiyo huwezi kusema nikasomea unabii, hauna chuo.
Hauna chuo.
Hauna chuo.
Hauna chuo.
Ndio.
Lakini tunaona kwa sasa hivi hapa katikati kuna mambo mengi yametokea. Tunaona makanisa na nini, kulikuwa na vurugu kubwa sana ambazo zimetokea, tumeziona. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kwenye nyumba ya Mungu ndio kila kitu.
Ndio.
Lakini miaka miwili mitatu nyumba za Mungu kageuka kama uwanja Wa vita.
wa vita. Ndio.
Lakini tunaona wengi sasa tuelewi, sababu kuna wachungaji ambao tumeshuhudia anakuja, umepambana vita sana kwenye ugomvi, labda ulitokea makanisa au nini, ulipambana sana, basi itabidi uende ukasomea uchungaji. Anaenda kusomea. Kwa upande wako nabii, au kwa jinsi unavyoijua Biblia nabii, je, ni taratibu zinaenda hivyo za kimungu kwamba kwa sababu umepambana vita basi ukasoma ili uwe mchungaji au naibu?
Kwanza kifupi, unabii au uchungaji au uinjilisti ni wito.
Ni wito.
Ni wito. Ndio maana mtu anakuambia nilikuwa mchungaji nikaacha, nimeanza kufanya biashara zangu sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu hakuitwa. Lakini ukiitwa huwezi kuacha.
Aha, mtu alienda kusoma uchungaji karudi, afu mwisho wa siku
Mtu alipata tu labda mirasi ya baba yake amefariki, kachukua mirasi ile. Basi ameamua kwamba na milioni 100 au 80, akaenda kusomea uchungaji. Sababu chuo kile kinataka watu. Uwito usiitwe na unasoma tu. Lakini je, una wito? Kubwa katika huduma ya Mungu lazima uwe na wito ambao umeitwa. Wito ndio unaofanya kazi ya Mungu isonge mbele zaidi. Maana tunapata kama katika mazingira magumu na acha huduma. Unaona kabisa mtu, mbona mtumishi anateseka sana huyu? Sasa kama kufanya biashara tu, lakini nakuta bado nakomaa na ile huduma. Sio yeye. Kuna wito ndani yake ambao ameitiwa. Lakini mtu aliyejiita ataacha. Atakimbilia dili kama ni ya kokoa, kama ni ya mawese, kama ni ya alizeti, atakimbilia kwenda kuuza alizeti.
Hao ndio wale huyu anauza udongo na anauza kuuza leso.
Sasa huko